Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mtu wa Mungu, nataka nikuulize kuna makosa gani hapa? Kama kuna makosa, na kuomba tuweze kucomment chini hapo, niambie kwamba makosa ni haya ama makosa yalikuwa hapa hivi, ili mimi na wewe tuweze kujifunza, na wale wengi ambao wanatashwishi, wale ambao wanasintofahamu kama mimi, waweze kujifunza kwamba makosa yalikuwa wapi hapa. Moja kwa moja nataka kwanza umsikize Maggie anachokizungumza hapa, alafu tuandikie chini ya comment hapo makosa ni yapi, ili tuweze kujifunza na kwa walio wengi wa New Life member tuweze kujifunza. Ikumbuke kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na New Life Ministry ni ministry ya watu kibao ambao ni mimi na wewe hapo. Twende mtu wa Mungu, alafu tuambie makosa yako wapi hapa, alafu na sisi tuweze kujifunza. Pengine uelewa wako unaweza kuwa ni tofauti na watu wengi walio wengi. Asante sana, God bless you. Twende nalo.
Tuseme pastor, mimi sina shiriki hapa like 90%, 100%, 80% ya watu wa hapa hawanitaki, mpaka inafika extent ya mtu ananiambia life ati natamani hata utoke kwa hii kanisa. So kuna siku tulikuwa tumeketi hapo mbele, huyu kijana na hao ambao wako hapa mbele, it was ile siku ulikuwa unabatiza watu, sisi tulikuwa tumeketi hapo, so tulikuwa I think watu kuna group inakuanga tu pale, so I think walidhani ni wewe utakuja. Sasa hiyo ibada alikuja Pastor Sarah. So me I was happy Pastor. Juu mimi hata nikimwona Pastor Sarah, Pastor Sarah ndo amefanya mimi nikajua maombi. Juu nilikuwa hata sijui kuomba. So I really respect Pastor Sarah sana.
So hawakutaki vipi?
Yani hiyo siku tulikuwa hapa, si tulikuwa tunaimba tukisherekea mpaka pastor akaa naimba akisema twende chini, twende chini, sasa ikawa tunaenda chini.
Walifanyaje?
Sasa baada hapo hiyo video ikatrend tu, kijana huyu pastor akatumiwa. Sasa hiyo siku wakati nililala nikaenda kule kwa hoteli. Watu wakaanza kuniambia ati unajifanya wewe ndo unajua injili sana, tutakuonesha. Mimi sikumjibu, nilinyamaza. Sasa mimi nikaona kama ni mchezo. Huyo mama aliketi na mtu akaja akaniambia, kwani mama ulimfanya nini? Mimi nikamwambia mimi sikumfanya kitu.
Okay, sikiliza.
Eh?
Wewe ni 80%, mimi 90% ya wachungaji 100% hawanitaki.
Kabisa pastor.
Kabisa mwanangu. Hata na mimi. Si nimeongea ukweli? Ninafundisha nyota hahitaji msaada wa mtu. Unless you lose your power to shine. The star does not require anybody's power to shine. Provided there is darkness, the star shines. Angalia.
Mm?
Ulisikia nikihubiri jana mchana?
Eh.
Nilisema mimi ni rafiki ya nani?
Wewe.
Mimi ni rafiki yangu mimi.
Mm.
Wewe unatafuta mtu akupende, anakupenda, anakwenda. Si utafute upendwe, uolewe na upumzike.
Sasa mimi hata sina haja ya kunipenda. Waliambia mtu eti watanitolea sacrifice, wewe unichukie na Pastor Sarah unichukie mimi nitoke.
Sasa mimi nakuuliza swali, huo ndio utoto huo. Ndio maana kubarikiwa na baraka za wana ni ngumu.